Amani Mohamed Manengelo ni katibu wetu wa baraza la vijana kama ambavyo nimesema. Yeye makazi yake ni wilaya ya Misungwi. Wengi mnaifahamu Misungwi kwa siasa zake, kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya siasa za kukandamiza hasa sauti zinazokinzana na watawala. Kuanzia mwaka 2020 mlisikia yaliyotokea, kuanzia 2024 mmesikia na 2019 pia mlisikia. Kwa hiyo yeye ni mkazi kabisa wa Misungwi na anaishi pale. Ni katibu wetu wa baraza la vijana mkoa, lakini makazi yake ni Misungwi. Ni kijana ambaye ni radical sana, ana misimamo mikali, anajiamini sana. Ni mtu ambaye huwa hajali kupoteza cha kwake ili mradi haki inatendeka. Nimemfahamu na ni kijana ambaye tunaona sisi kwenye chama ni future muhimu sana katika taifa letu, ni future muhimu sana kwa Misungwi, ni taa kwa Mwanza, ni taa kwa taifa lote kwa ujumla, kwa sababu ni vijana ambao wana ujasiri ambaye anaweza akaongoza watu wake, vijana wenzake, hata bila kupewa majukumu. Tulimuona kwenye shughuli mbalimbali za chama, tulimuona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa alivyopigana watu wake wa Misungwi warejeshwe, walienguliwa wote wakakatwa bila sababu yoyote. Yeye alivaa viatu vya uongozi akapambana pale, akagombana na watawala ambao waliwakata, akagombana na msimamizi wa uchaguzi na mpaka watu wa usalama nao akagombana nao, anawashinikiza watu wake warudishwe. Kwa nimeona niliseme hivi ili muelewe, ili tunapowasimulia habari ya Manengelo mjue Manengelo ni wa aina gani.